Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mkondo wa pili wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama hapo siku ya jana kutokea katika nchi ya Afrika Kusini ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wakiwa nyumbani katika jiji la Pretoria wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo Yanga waliweza kuwapa upinzani mkali klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Fahamu katika mchezo ambao umeweza kuchezwa pale Afrika Kusini uliweza kumalizika kwa dakika 90 kwa sare ya 0-0 na aggregate kusoma 0-0. Kwa hiyo mikwaju ya penati ndiyo ambayo kwa upande mwingine iliweza kuamua hatma ya Mamelodi Sundowns kuweza kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunafahamu wote kwa upande wa Yanga Sports Club walipiga mikwaju mitano, katika mikwaju mitano walipata mikwaju miwili tu, ambapo tunamshuhudia mchezaji aliyepata penati ni Augustine Okrah aliyepiga penati ya tatu na Joseph Guede aliyepiga penati ya nne, huku Stephane Aziz Ki akipiga penati ya kwanza na kukosa, Dickson Job naye alipiga penati ya kwanza ya tatu na kukosa, na Ibrahim Hamad Bacca aliweza kupiga penati ya tano na kukosa. Lakini kwa upande wa Masandawana wao walipiga penati nne, katika penati zao nne, penati ya kwanza ilipigwa na Marcel Allende akaweza kuipata, mchezaji anaofahamika kwa jina la Sirino aliweza kukosa penati ya pili, huku Lucas Ribeiro akifunga penati ya tatu na mchezaji Maema akaweza kuja kumalizia mkwaju wa nne, na moja kwa moja tunashuhudia Yanga Sports Club wameweza kutolewa katika hatua ya robo fainali kwa changamoto ya mikwaju, Yanga wakipata penati mbili katika tano, huku Masandawana wakipata penati tatu katika penati nne ambazo wameweza kupiga. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kuridhishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu, ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi kisha kutinga robo fainali na kuweza kuwapa upinzani mkali Mamelodi Sundowns, bonyeza like katika video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako, katika kikosi cha Yanga nani anayestahili kupewa pongezi hizi zote? Je, ni usajili ambao umefanywa na Engineer Hersi Said ama kocha Miguel Gamondi kwa jinsi ambavyo anaseti mipango yake? Kwa sababu ukiangalia katika mchezo dhidi ya Masandawana wachezaji wake watatu muhimu Yao Toula, mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua na mchezaji Khalid Aucho wameweza kukosekana, lakini Yanga wameonekana kuwa bora zaidi na kuisumbua Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako nani wa kupewa sifa kwa hiki ambacho Yanga kwa sasa wanakifanya. Sasa fahamu katika mchezo huu ndani ya dakika 90 kuna moja ya tukio ambalo lilitokea dakika 58 ambapo tukio hili limekuwa gumzo duniani kote. Hii ni kutokana na goli ambalo aliweza kulifunga Stephane Aziz Ki, ambapo goli hili tunaona kwa upande mwingine kwa mujibu wa VAR liliweza kulikataa goli hilo na kusema kwamba shuti ambalo lilipiga Stephane Aziz Ki kisha likagonga kwenye mwamba wa juu na kurudi kwenye mstari wa golini, basi VAR imesema kwamba mpira ulikuwa eneo la katikati wa mstari, kwa hiyo halikustahili kuwa goli kwa sababu mpira wote haukuingia wavuni. Lakini kwa marejeo ya picha mnato, ukiuangalia zaidi unaona kabisa mpira uliingia kwenye wavu, lakini ndio hivyo VAR imeamua kuiua klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kutokana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza, wadau wengi wa soka nchini Tanzania wakiwamo viongozi wa serikalini, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine wameweza kuclaim na kuona hii si haki, kwa nini klabu ya soka ya Yanga Sports Club waweze kudhulumiwa yani machoni kwa watu. Kwa hiyo wameweza kuishauri klabu ya soka Yanga iandike barua katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Wengine wakija na maoni kwamba Yanga wanatakiwa kukata rufaa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Sasa ngoja tukujuze ambacho ameweza kukisema Mwana FA. Sote tunamjua Mwana FA ni naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo. Yeye kwa upande wake anasemaje? Anasema hivi: nimetoka kuongea na viongozi wa Young Africa Soccer Club na tumekubaliana wanaiandikia CAF Kulalamika kuhusiana na goli la wazi lililokataliwa. Haitabadilisha matokeo, lakini angalau tuweke kumbukumbu sawa, na ikithibitika hata mwamuzi achukuliwe hatua stahiki. Lile lilikuwa goli halali. Huyo ni Mwana FA kwa upande wake, naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo, akisema kwamba Yanga watakwenda kuandika barua CAF wakilalamika kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa hiyo tunaona hata kama likiwa ni goli halali, basi huenda ikachukua tahadhari kwa vile vilabu vingine kwa mechi ambazo nyingine zinaendelea, lakini ndio hivyo, Yanga wataonekana wamezulumiwa. Lakini kupitia Hamisi Kigwangala tunaona kwa upande mwingine yeye anasemaje? Anasema hivi sasa VAR ya nini kama inaweza kuvurunda namna hii? Lakini kupitia mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele anasemaje? Anasema hivi, Yanga inaweza kukata rufaa CAF kupitia kifungu cha sheria za mpira za CAF namba 16 kifungu namba 3 kuhusu utawala na upangaji wa matokeo. Kama itathibitika ukweli, basi timu iliyoshinda itanyang'anywa matokeo na kupewa timu pinzani. Na shauri viongozi wa Yanga tumieni kanuni. Kwamba mbunge huyu anaona Yanga Sports Club wanastahili kwa upande mwingine kwenda kulalamika pale CAF moja kwa moja kwa kutumia kanuni, basi klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wanaweza kunyang'anywa ushindi na kupewa klabu ya soka Yanga. Lakini kupitia Privaldinho Shayo, huyu ni mkuu wa digital pale klabu ya soka Yanga Sports Club, yeye anasemaje? Anasema hivi, Salam Motsepe hapa akimtumia salam rais wa shirikisho la CAF akisema hivi, tulidhulumiwa kule Algeria ukiwa uwanjani, tulicheza mpira chini ya taharuki kubwa, bado wakaongeza dakika chache licha ya mpira kusimama sana. Leo tena VAR inatudhulumu mbele ya Mamelodi Sundowns. Mheshimiwa Rais, tumeumizwa sana. Huyo ni Privaldinho Shayo kwa upande wake akisisitiza kwamba wanajangwani wameumizwa sana kwa hiki kitendo ambacho kimeweza kutokea Young Africans kuweza kudhulumiwa goli lao la halali mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa upande wa CAF, wao mpaka sasa wanasimamia msimamo wao kwamba VAR imeshaamua. Kwa hiyo kama imeamua kwa upande mwingine ndio matokeo ambayo yameweza kutokea ndani ya dakika 90. Hakuna timu ambayo inaweza kupokonya pointi wala kupokonywa magoli ambayo ameweza kuyafunga. Kwa hiyo kama itathibitika kuna makosa ambayo yametokea, basi waamuzi ambao walikuwa wakisimamia ile mechi ndio ambao watakwenda kuadhibiwa na si mechi kurudiwa ama matokeo kubadilishwa. Kwa hiyo ndio msimamo wa CAF ambao mpaka sasa upo. Bwana, kama ni mdau wa michezo, kwa hiki ambacho kimeweza kujiri katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Masandawana ama Mamelodi Sundowns, nini mtazamo, nini maoni yako kwa goli la Yanga la halali ambalo limeweza kukataliwa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kusoma maoni yako.